Kwanza kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba niliomba kuwa mbunge wao na wao wakaniamini wakanichagua. Chama changu kiliponiteua wao wakanichagua, na kwamba katika uchaguzi kuna mambo niliwaahidi ambayo kwa kweli ndiyo yaliyowagusa, kwa sababu ni mambo ambayo wanakutana nayo kila siku, na niliwaahidi kwamba tunazo njia tatu za kuyashughulikia. Njia ya kwanza ni kupitia serikali. Njia ya pili ni kupitia mbunge wao kuwa na mahusiano na watu wengine ambao wana uwezo wa kusaidia na hasa private sector. Na njia ya tatu ni ya mbunge na wao kushirikiana pamoja kushughulikia hayo matatizo yao. Ahadi yangu kwao ni kwamba sasa ninao muda mwingi zaidi wa kutosha. Wakati nilikuwa ninagawana muda, nilikuwa nagawana muda na ukatibu mwenezi, nilikuwa nagawana muda na uwaziri, nagawana muda na ubunge. Kwa hiyo sasa ninao muda na mimi ni katika wale ambao hata wakati wa katiba mpya nilikuwa naamini kwamba ni vizuri kutenganisha uwaziri na ubunge, kwa sababu na nimekuwa waziri kwa miezi 15, naona jinsi hali ilivyo. Ndiyo kazi zinakwenda, lakini kwa kweli kuna muda ambao unatumika sasa kushughulikia nchi na ambao pengine ungeutumia kushughulikia jimbo. Kwa hiyo ninachotaka kuahidi ni kwamba yale tuliyokubaliana kwenye uchaguzi tutayatekeleza. Na kwa hali ilivyo, niliwaambia hata wakati fulani kwamba muda niliopanga wa kutekeleza utakuwa mfupi kuliko muda nilionao wa kutekeleza, kwa maana ya kwamba mambo mengi na yale niliyoahidi kwenye ilani na niliyoahidi mwenyewe naweza nikayamaliza kabla ya 2010 na ya 2020. Tukimaliza hayo basi tutafanya yale ya ziada ili tudaiane mwaka 2020.
Mheshimiwa, umehudumu katika nafasi ya uwaziri na hakuna ambaye anaweza akasema kwamba haukutenda yale mazuri katika wizara ambayo ulikuwa ukihudumu, ambayo pia inahusiana na masuala ya habari, ukigusa pia hata wasanii wa nchi hii na mengi uliyafanya katika kipindi hicho kifupi cha zaidi ya miezi takriban miezi 15. Watu wanataka kupata hisia zako siku ambayo uliona ile taarifa kwamba mabadiliko ya madogo ya baraza la mawaziri yamefanywa na Mheshimiwa Rais, ile namna ambavyo ulipokea ilikuwaje?
Kwanza ni jambo ambalo huwa sipendi sana kulizungumzia, kwa sababu moja ya changamoto kubwa na tatizo kubwa sana ni kwamba huwezi kusema yote. Si mimi, si wao walioteua, si wao walioniondoa. Yaani kati yetu hakuna mtu anaweza akasema yote. Kwa hiyo ni swala ambalo si vizuri sana kulizungumzia. Lakini niseme tu kwa kifupi kwamba itakumbukwa siku chache kabla, pengine kama mwezi hivi, wiki mbili tatu, nilishaanza kuzungumza habari ya mimi kuondoka. Nilikuwa sisemi yote, lakini nilikuwa nasema kwamba jamani, nadhani kuna mahali ziliripotiwa habari ya Nape kujiuzulu, iliripotiwa habari ya Nape pengine kupumzika. Na siku mbili tatu kabla, wakati na kwenda kukagua kituo kilichovamiwa, nilisema kwamba kama hili la kituo kuvamiwa lisipopata ufumbuzi, then sistahili kuendelea kuwa waziri. Kwa hiyo sio jambo lililonishtua. Labda nianzie hapo. Sio jambo lililonishtua kwa sababu ni jambo ambalo nilishaanza kuliona kwa sababu mimi ni muumini wa principles fulani, na moja ya principle kubwa sana, ukiona kile unachokifanya hakileti matokeo unayo yawaza, either ni wewe au ni mfumo. Sasa ukiona huwezi kubadilisha mfumo, basi wewe ondoka, ili aje mtu mwingine pengine atakuwa na ujuzi mkubwa wa kufanya mambo zaidi. Kwa hiyo si jambo ambalo lilinishtua, pengine labda lilitokea mapema labda sana, lakini si jambo ambalo lilinishtua kwa sababu nilikuwa ninaliona likija kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwa kipindi kama cha mwezi mmoja hivi tokea nyuma, lakini mwezi mmoja hasa ndio matukio yalianza kufuatana sana, na hata watu wenyewe, na hakika hata watu wenyewe walikuwa wanategemea hicho mtaani kwamba kwa hapa ilipofikia Nape ataondoka. Na kwenye mitandao walikuwa wanasema asipoondolewa wiki hii basi itakuwa maajabu, wanasema asipoondolewa wiki ijayo basi itakuwa maajabu. Kwa hiyo si jambo ambalo lilikuwa ni la kushtukiza, ni jambo ambalo Lilikuwa likitarajiwa na watu. Na ndio maana sijawahi kulalamika kuondoka kwangu. Nilikuwa tayari kumshukuru Rais kwa kuniamini kwa miezi 15 na kumtakia mema ambaye anakuja na kuwaomba Watanzania waendelee kumuunga mkono. Labda jambo kubwa ambalo ndilo ambalo liliniumiza ni namna ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilireact baada ya mimi kutaka kuwaaga wadau wangu ambao nilifanya nao kazi. Hilo ndilo ambalo kwa kweli sikulipenda kwa sababu naamini halikutumia busara. Lakini swala lenyewe la kuondoka nadhani tulishalitengenezea momentum toka muda mrefu, na Watanzania watu wengi waliokuwa wanafuatilia mambo walikuwa wanajua kwamba safari ya Nape kwenye hii kazi sio ya muda mrefu.
Mheshimiwa Nape, katika hali ya kawaida ya kibinadamu, mtu kuna mambo ambayo unaweza ukayatenda na baadaye ukajutia ukasema kwamba wakati natenda haya niliyakosea. Ukiwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, unahisi kwamba lipi ambalo unahisi ulilitenda na unajutia na hata leo hii unaamini kwamba kama ungepata nafasi ungefanya mabadiliko kidogo ili liendane na kile ambacho mwenyewe umesema kwamba wewe ni mtu wa principle?
Pengine katika swali gumu hili, ni swali gumu sana kwa sababu linaweza likazua mjadala mkubwa sana. Lakini tu niseme kwamba kama binadamu yanaweza kuwepo mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine sio kwamba nisingeyafanya, ila pengine ningeyafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo niliyafanya. Kwamba ningepewa fursa ya kurewind nikaanza pale, pengine ningefanya vizuri zaidi kuliko ambavyo ningefanya. Kwa mfano, kuna mambo kwenye michezo kule ambayo kwa namna moja ama nyingine utendaji kazi wake baada ya kuyasukuma hivi unafika mahali unaona ningeweza nikayasukuma vizuri zaidi. Namna tulivyodili kwa mfano na swala la timu za taifa, Serengeti Boys, kina mama wale, Taifa Stars wenyewe na namna tulivyodili nao, kuna mazingira ambayo ningeweza nikafanya vizuri zaidi. Namna tulivyodili na tuhuma mbalimbali hasa za TFF na maeneo mengine, yako maeneo ambayo pengine ningeweza kuyamaliza mapema zaidi kuliko ruti tuliyoichukua, ikawa ruti ndefu ya kutafuta majibu. Kwenye tasnia ya habari, sidhani kama kuna jambo kubwa ambalo ninaweza kusema hili ningeweza kulifanya zaidi ya nilivyolifanya. Nadhani yako mambo mengi sana kwa sababu tasnia ya habari imo ndani ya kichwa changu. Kwa hiyo mambo mengi niliyoyafanya kwenye tasnia ya habari sidhani kama iko namna ambayo ningefanya vizuri zaidi kuliko vile nilivyofanya. Inawezekana watu wakapima wakasema Nape hakufikia kiwango tulichokitaka, lakini mimi kama Nape nadhani uwezo wangu uliishia pale kwamba hapa ndio mwisho. Of course kuna mambo kwenye utamaduni, kwenye sanaa ambayo kwa muda niliopewa sidhani kama ningeweza kufanya makubwa sana, lakini kama ningekuwa na muda zaidi pengine ningekuwa na ndoto kubwa zaidi. Kwa hiyo yako mambo kadhaa kwenye michezo ambayo ningeweza nikarekebisha, lakini kwenye habari, utamaduni na kwenye sanaa nadhani niliyoyafanya ni yale ambayo yalifikia sasa limit ya ubinadamu wangu kama binadamu, kwamba hapa nimejitahidi, nimetumia akili yangu ya mwisho na nadhani sijutii wala sijisikii vibaya kwamba niliyafanya, kwamba najivunia kwamba niliyafanya. Nimesaidia tasnia ya habari imepata sheria ya huduma za habari, lakini tumefanya mageuzi makubwa sana kwenye mawasiliano na umma, na ni serikali na umma inavyowasiliana, mageuzi makubwa sana. Tuko na mkurugenzi wa habari maelezo ndugu Abbas pale amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo yako mambo ambayo kwa kweli najivunia kwamba niliyafanya. Kwa tasnia ya habari ni mengi najivunia zaidi kuliko yale ambayo nasema hili labda ningeweza nikarekebisha.
Mheshimiwa Nape, katika siku za hivi karibuni na hata kabla hujaondoka kwenye nafasi yako ya uwaziri, umekuwa ukitweet sana kwa kiwango kikubwa na hata watu wamekuwa wakitegemea ukurasa wako kama moja ya chanzo cha habari. Imekuwa ni tofauti sana, licha kwamba watu wanaamini kwamba huo ndio usasa ambao mawaziri wengi walitakiwa wawe nao na hata wabunge muwe nao ili wananchi waweze kuyafahamu. Kuibuka huku kwa kasi, na kuna baadhi ya maneno ulikuwa ukiandika kabla hujatenguliwa na baadaye mengine ulikuwa anafuata akawa anazua mjadala.
Kwa nini uliamua kutumia zaidi Twitter kuweza kufikisha ujumbe ambao ulikuwa unautaka ama upo ndani ya moyo wako, na kuna wakati ulikuwa ukiandika maneno hata ukinukuu vipengele vya kutoka kwenye Biblia?
Umenikumbusha watu wakiangalia tweets zangu watagundua kwamba safari yangu ya kuondoka ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo ndio maana inathibitisha hoja yangu kwamba sio jambo lilinishtua. Lakini ya pili kwamba kwa nini nimeitumia sana social media ni kwa sababu kwanza mimi ni muumini wa social media kwa sababu ni kijana na nadhani dunia inakoenda itakwenda idepende huko. Hata watakumbuka nilipofanya mkutano wangu wa Mtama tulitumia maximum coverage ya social media na it works, ilifanya vizuri sana. Lakini ninao mashabiki mimi kama Nape ambao wanatumia sana social media na namna nzuri ya kuwasiliana nao ni kupitia huko. Na ndio maana nilidhani kwamba niwatendee haki mashabiki wangu kwa kuwasiliana nao kwa njia ambayo nitawafikia kwa wakati mmoja. Lakini pale nyuma kidogo ilikuwa shida kidogo kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu moja kubwa. Nilipokuwa katibu mwenezi ilikuwa ngumu kumtofautisha Nape na katibu mwenezi na CCM. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka uweke mawazo yako wewe, watu hawatayachukua kama ni mawazo yako, watachukua kuwa ni mawazo ya chama. Kwa hiyo unajizuia kidogo. Na hata nilipokuwa waziri pia kulikuwa nijitahidi, lakini kulikuwa na mahali ninabanwa kwamba siwezi kueleza mawazo yangu binafsi kwa sababu ukisema watasema waziri kasema. Lakini sasa hivi nimekuwa active zaidi kwa sababu nikisema wanasema Nape kasema, na wala sio shida, na mimi ninajisikia raha na napata response instantly. Response ukiweka jambo wanasema. Na ninapenda zaidi Twitter kwa sababu inakufikirisha kutafuta maneno machache ambayo yatafikisha ujumbe kuliko mitandao mingine. Kwa kweli I prefer Twitter. Mitandao mingine hiyo unajimwaga sana, lakini Twitter kwa sababu uko limited, kwa hiyo hata ukiandika wakati mwingine una uwezo wa kuhariri na kuhariri na kuhariri ili upate maneno ambayo yatabeba ujumbe unaotaka kufikisha. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo kwamba majority ya Watanzania wako kule, majority ya watu duniani wako kule. So unataka kuwasiliana nao, lakini pia kuweka kumbukumbu sahihi, kwa sababu wakati mwingine maneno tu ya kusema hivi yanaweza kupita, lakini maneno ya kuandikwa unaweza hata kuja ukarifaa baadaye. Ndio changamoto kubwa ni kwamba mara nyingi sasa watu wanahusisha mno kila ninachokiandika na kuondoka uwaziri, kufanya hivi. Ndio maana juzi niliwakumbusha nikamwambia, lakini hata aliyezungumza habari ya mawaziri mizigo ni mie, aliyekosoa mambo ya korosho, ya pamba, ya kahawa ni mie. Sasa yule Nape na huyu Nape mnadhani ana tofauti gani? Nape yule yule. Tena siku hizi walau kidogo nimepunguza maneno makali. Siku hizi na maneno kidogo nachagua maneno. Lakini wakati fulani nilikuwa na maneno mabaya sana, makali sana, kwa sababu pengine kwanza umri ulikuwa unaniruhusu, sina vocabulary nyingi za kuchagua maneno. Lakini sasa hivi nachagua maneno, lakini bado ni Nape yule yule ambaye ninaamini katika kujisahihisha na kusahihisha kama njia sahihi ya kujiimarisha badala ya njia labda ya kujidhalilisha. Lazima kujikosoa katika maisha, na Mwalimu ndivyo alivyotufundisha kwamba tufike mahali tukosoane, tusaidiane. Tukitengeneza utaratibu wa watu wote kusifia, tutapoteza mwelekeo. Lazima tufike mahali wawepo watu wanasema mfalme hapa kapige pasi nguo yako.